I don't fucking care.
I know. Ni nini unaweza nionyesha exhibit?
Nataka respect. Sawa mom?
Uniambie ni bwanako. Nini unaweza nionyesha?
You're not my mom.
Si uliwacha ile uliwacha ni yake.
Wewe si mamangu. Mimi ni msichana mkubwa mwenye niko na kitambulisho, niko na ID, sawa?
Wewe si msichana mkubwa kwangu. Wewe unatoshana na mtoto wangu mwenye anaitwa Sano.
Utaniambia kitu cha kufanya. I have my own brain, sawa? Niko na akili.
Niko na mali, niko na watoto. Uko na nini kwake?
Watoto ni kusema nini?
Watoto.
Nani amesomesha hao watoto?
Watoto ni kusema nini? Watoto ni kusema nini?
Umewasomesha, ifunga mdomo.
Wewe umewasomesha watoto wako.
Kwanza wewe nyamaza, funga mdomo.
Wewe umesomesha
Kwa nini?
Uliacha watoto
watoto wako
Na
wako juu ya huyu msichana.
wewe.
watoto mimi natuma school fees.
Na msijaribu kuongea vibaya.
Mimi natumanga school fees.
Usijaribu, usijaribu.
Usijaribu. Never.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. I want us to keep on liking these videos. And of course, mimi kama kawaida nawawakilisha. I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm very fine.
You're very fine.
Yes.
Haya, nataka usalimie Angels. Waeleze jina.
Okay, my name is Charles Baba Stano.
Your name is Charles. Baba Stano.
Yes.
Okay, karibu sana Baba Stano.
Yeah.
Hi.
Hi, I'm fine.
How are you? I want you to say hello to Angels.
Hello, angels.
Waeleze jina.
My name is Janet.
Your name is Janet.
Yeah, I'm very fine.
How are you doing?
How about you?
I'm very okay, thank you.
That's good.
Yeah, karibuni sana.
Yeah. Asante sana.
Okay, how are you, mom?
I'm good.
Nataka usalimie Angels.
Hi, Angels.
Waeleze jina.
My name is Alice Mama Stano.
Mama Stano.
Yes.
Oh, so wewe ni Mama Stano, yule ni Baba Stano.
Yes.
Okay.
Yes.
So naona hapa kuna watu wamevaa nguo zinafanana, wamematch outfits. Are you one of their daughters maybe?
No.
Eh.
Yeah.
Kwa sababu huyu ni Baba Stano, huyu ni Mama Stano. Mke wako ni mgani hapa mzee?
Mke wangu si ni huyu?
Huyu ndio ni mke wako?
Yeah.
Yeah.
Wewe ndio ni mke wake?
Mi ndo mke wake.
Eh. Wewe uko na miaka ngapi?
Yes.
You look like you are 19.
Hi, I'm 31 years.
You're 31 years.
Yeah, yes.
Okay.
Eh.
Na wewe mzee una miaka ngapi?
Niko na 51.
51.
Yes.
Okay. And mom, how old are you?
I'm 45 years old.
45 years old.
Yes.
Kama wewe ni Mama Stano, huyu ni mzee wako?
Yes.
Mm.
Hiyo ndio Baba Stano.
Okay. Are you guys together?
Yes. No, we separate.
Or you separated?
Yes.
So you are no longer together?
Yes.
Okay. So that explains kwa nini wewe umekaa hapa na mzee, si ni kweli?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Because you contacted the reunion show, ukasema unataka tufike hapa siku ya leo, true?
Yeah.
Okay.
Very, yeah.
Na naona umeamua wewe na mzee mnavaa nguo zinafanana. Was this planned? Ulikuwa umepanga hii mambo yote? Mm?
Yes, nilikuwa nataka kujua if he's on my side or he's in his wife's side.
What do you mean if he's on your side or his wife's side?
Yeah, nataka kujua is he married to me ama ni kwa bibi yake?
Mm.
Yes.
Kwa sababu nyinyi mzee mmeoana kwa muda upi sasa?
Ah, muda mdogo tu.
Mm.
Around 6 months.
Mumekuwa pamoja for 6 months.
Yes.
Yes. But nakwambia relationship yetu hadi sijui. Oh, sijui nifanyie hii. Mama Stano afanyangi hivi. I don't know what. Even me I'm so tired. Mi sijui shida yake ni gani huyu mwanaume.
Uko na shida?
Mi sina shida.
Mm.
Yeye sasa akiwa kwa nyumba akifanya jambo ni stress.
Stress gani?
Akipika kama ni chakula wa haivi.
Sio ndo uko na shida. Mi nikipika chakula, oh, Mama Stano anapikanga hivi. Sasa sijui pika kama Mama Stano, sijui nini. Nikimwekea maji kwa karai aoge, hapana. Mama Stano anapoeshanga maji, sijui inafika hapa. Oh, mi hadi ananiboo.
Anakubojwa na kucompare na Mama Stano.
Imagine, kwani mimi ukiniangalia hivi mimi nakaa Mama Stano?
Uh-uh.
Yes. Me, I don't want to be compared kama Mama Stano. Hebu niangalie mimi, alafu muangalie yeye venye anakaa.
Mm. Mm.
Ai, mi nimechoka. Mi ache kuniambia hizo maneno.
Okay.
Yeah.
Hata kupika unapika saa ngapi? Late hours.
Sipikangi.
Unapika late hours, saa ile naenda kulala.
Sipikangi. Si mi naenda kuanga nimetoka job na kuja. Ni nini wewe?
Unachelewa ndio sababu na huku unachelewa.
Pata Baba Stano.
Spare the crap, please.
Baba Stano ulimpata kwa sababu alikuwa msafi, nilikuwa nampikia. Ukimwangalia anakaaje sasa?
Aha, unamaanisha Baba Stano ni mchafu, si ndio?
Sana hata amekonda. Akitoka kwangu alikuwa msafi, alikuwa ametoa mpaka kitambi. Mwangalia sasa venye anakaa na amekaa 6 years. Tumekaa na Baba Stano over 20 years. Ulikuwa unaenda wapi? Ugoje nikung'arishie, wakati amepata pesa ndio unamchukua.
So wewe na yeye mlikosana kwa sababu gani?
Ya cheating alinicheat.
Alikucheat.
Yes.
Were you a woman enough ndio Baba Stano akutoke kwako anikujie kwangu?
Wait.
Jibu swali yangu mam.
Nilikuwa natosha. No maana kila saa nasema Alice, Alice, bado Alice iko kwa kichwa, haijatoka bado.
Okay.
Manake uelewi chochote kile. Ni urembo aliona. Na mwanamke si urembo.
Mwanamke ni nini?
Mwanamke ni tabia.
Tabia.
Na kwanza we ni msichana mdogo sana.
Na
Unafaa uelewe hata na mtoto wake mwenye ni Stano.
mwanamke ni kitanda. Mwanamke ni kitanda.
Hata kitanda ni kama umtosheleshi.
Ona mam, we ni kienyeji, we ni kienyeji.
Mwangalie venye anakaa.
Just look at yourself.
Na usiongee vibaya.
Eh?
Wewe unatoshana na mtoto wake anaitwa Stano.
Ah ah.
Hata ukijiangalia ukitembea naye uoni aibu. Uko mtoto mdogo sana.
I'm so proud.
But she is beautiful.
Haujajua kitu chochote kile.
I'm so proud. Hebu mwambie baby.
She is beautiful.
I'm so beautiful.
Yes.
Na kwa nini kila saa unasema Alice, Alice, Alice?
Oh.
Jua hajui kitu?
Sasa niulize mzee.
Yes.
Let me ask something. Ma'am, umesema hii ndoa yako iliisha kwa sababu ya cheating. Si ni kweli?
Alinicheat.
That means imeisha, it is not long ago ndo mumeachana, kama wao wamekuwa 6 months.
Tumeachana 6 months. After hizo 6 months akapata Janet, wakaanza kuwa naye.
Mumeacha. Aha.
Which means Janet ndiye amekuwa anafanya chenye napita shida ni Janet.
Aha. So huyu ndiye alifanya ukosane na mume wako.
Ni yeye.
Wewe ndo ulienda kutenganisha hawa watu wawili ambao wamekuwa kwa ndoa, umesema for more than 20 years.
20 years.
More than 20 years umekuwa na huyu mzee.
Yes.
Mko na watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu.
Yes.
Were you the one who made these two people separate?
First of all, mimi I cannot control a two grown people.
Uh-huh.
Si ndio?
Okay.
So mimi I'm not the one mwenye nilifanya ndoa yao ikuwe separated, sawa? He is matured. He has his own brains. Si ndio? Yeye ndo alinikujia akaniambia ati yeye na bibi yake sijui wameseparate, I don't know what, wamegawana sijui mali and all that. Because mimi I love big big men, classy men.
Uh-huh. Okay.
Mimi ni nani Janet? Nikamwendea yeye. Yes.
What do you mean you love big, big men, classy men wenye wako na pesa?
Yeah. Yeah.
So yeye ako na do. And that's what you love about him.
Yes. And also just
I'm an engineer by profession.
You are an engineer by profession.
Yes. Yeah.
Okay, wow, that's very nice.
Yeah.
So you have your own money?
Yes.
Na hiyo ndo pesa ambayo unatumia na huyu msichana.
Msichana ama bibi yangu?
yes.
Okay, si msichana, ni bibi yako.
Huyu ni kama msichana wako anatoshana na Stano.
Ni bibi yangu.
Na ni pesa ilifanya akuchukue, si kukupenda. That's why kila saa una complain. Alice, Alice, Alice. Mbona sikufanyia everything yenye nilikuwa nakufanyia kwa nyumba?
So wewe uko na shida na mzee wako akishinda anasema umfanyii vitu kama venye mke wake alikuwa anafanya?
Ati oh Alice sijui amefanya nini?
Na mbona unasema anakupenda?
Alice anakujanga masaa.
Kama ana complain, mbona unasema anakupenda?
Sababu excuse me.
Hakupendi. Hakupendi. Ni pesa, ni pesa uliona.
Ngojea kidogo mam. Shut up, nyamaza niongee.
Msichana ni pesa, ni pesa.
Okay, ni pesa.
Na nilimjua kama hana kitu.
Nimenyamaza, endelea, endelea kubweka.
Nilimjua kama hana kitu.
Endelea kubweka basi.
Nani alitafuta hiyo pesa?
Hata kama ni wewe.
Ni wewe ulimsaidia kupatia pesa? Ni wewe hapana, jibu swali.
Kama si mimi angefika mahali amefika.
Ni wewe ulimsaidia kupatia pesa?
Umempata akiwa na pesa. Tulianza na from nothing. Tulianza from nothing, msichana, na unyamaze. Hujui mwenye unaongea naye.
Okay.
Hata Baba Stano mwenyewe anajua naweza wakanyanga vibaya sana.
Utanipiga?
Ananitambua.
Tukanyage. Mimi sitambui maneno,
Ananitambua.
Sasa unataka kupiga mrembo wangu, my sweetie.
natambua actions. Yes,
You are sweetie
My sweetheart.
imagine.
my foot.
Imagine baby.
Eh?
You are sweetie kusema nini?
Oh baby, imagine.
You can make me to be annoyed.
Na mbona una complain all the time Mama Stano alikuwa anakufanyia?
Sababu anataka nikuwe kama wewe na mimi sitaki. My work is to do my nails, do my makeup, kuamka asubuhi.
Si ndio hiyo ndio pesa, pesa itumike.
Yes.
Itumike, siku moja utatutafuta, utakuwa too late.
Wewe ni mama wa nyumba.
Too late, utatupata too
Excuse me.
Ai.
late. Huyo anafaa hata olewa na Stano siwe hata uone aibu. Mzee mkubwa kama wewe
Haoni aibu.
Ah.
unatembea na msichana mpaka mtu anadhani ni your daughter.
Haoni aibu, nyamaza, ni wewe mama yako.
Aibu ya nini?
Aibu.
Kwa sababu ngoja kwanza, juu hata mimi nimekuuliza.
Na ni msupu.
Yes, you told me you are coming here, but I have asked you, is this your father?
Ne?
Are this your folks?
Huh? The fact that umevaa hivi pamoja naweza nikafikiria ni baba na mtoto wake wameenda out, wanapenda tu kuvaa matching outfits, only for you to tell me this is your husband, this is your man. Na wewe unasema huu ni msupu.
Yeah, ni msupu wangu.
Hata wajui chenye
Okay.
Yes.
wanasema,
Huh.
Mimi ni
Na
hawajielewi.
msu, wewe ujielewi.
ninampenda. Obvious.
So let me ask you, wewe kama huu ni msupu wako, kwa nini unamcompare na your ex-wife?
Yes.
Why are you comparing her?
Because
Baby, naweza ongea?
Nyamaza aseme.
she went without telling me she's going.
Shut your mouth.
Okay.
Yes.
Who went without telling you she's going?
Mama Stano.
Huh.
Why? Nilisema naenda kwa nini? You cheated.
Kwani kucheat ni dhambi?
Ni dhambi
Because
Ni
kwangu, ni dhambi.
kwa
dhambi.
Ni dhambi.
sababu uliona nimeleta msupu
Msupuni kusema ni matatu ya kwenda wapi?
Matatu ya kwenda
Muone
mrembo.
Ngara. Ni matatu ya kwenda Ngara.
venye anakaa kutoka kichwa mpaka mguu ameparara, hata kiatu.
Excuse me.
Ni kama siku hizi hata oshiwi kiatu. Kwa namwoshea viatu mpaka na that's why alimuona.
Ah, hata sinafanana tu.
Alimuona kwa usafi yenye nilimfanya. Kama si usafi angemuona.
So unasema siku hizi hata viatu haipanguzwi, inakaa vumbi.
Cheki venye inakaa, hata siwezi mtaka kwangu tena. That's why nilimwambia aende.
Umefanya vizuri. Usimtake tena, niachie mimi, nitamtunza.
Huwezi mtunza venye nilimtunza kwa sababu ananikumbuka.
Even in bed.
Huwezi chochote kile, ni pesa tu inakufanya umfanye hivyo.
Lakini hata kama nakukumbuka, mbona ulienda bila kuniambia?
Yeah.
Kwa sababu ungeniuliza sasa nimeleta mrembo kwa nini?
We na umri yako ni mtu wa kukimbizana na warembo.
I can see.
Gen Z, mtu ako na 50 years.
Si ndio? I'm Gen Z now.
Surely.
Yes.
How comes? Mtu ako na 50 years anakimbishana na Gen Z.
You don't see? And we normally match.
Kuliko wewe ndio unawa direct chenye wanafanya. Mbaba mkubwa kama wewe.
You can't see I normally match that.
Hata una aibu mbele ya watu ukisema ati 50 years.
Yes.
Ngoja, you normally match with her, so you're also Gen Z right now.
Ah, yes.
Okay. You like it. You like being Gen Z.
I like to be like Gen Z.
Yeah.
Okay.
Hadi in the bed, we are like Gen Zs.
Miaka haiwezi kurudisha Gen Z, hata kwa kichwa nywele zimeanza kutoka za white.
Ah,
Yeah.
Gen Z wa wapi?
sintapaka Cutex.
Utapaka Cutex kwa kichwa.
Eh.
Wacha cute.
Nani ngoja, nani anakufunza hizi vitu zote?
Paka hata makeup.
Si mrembo wangu.
Eh.
Eh.
Ni wewe ndo unamfunza hizi vitu zote?
I'm proud. Imagine, oh mama ni kienyeji. Imagine unachiki venye alikuja kwangu.
Kienyeji ni kusema nini?
Nyamaza niongee. So uliniambia ninyamaze na nikanyamaza.
Kienyeji ni kusema nini? Mimi siwezi.
It's my time, madam. Please shut up.
Mimi siwezi nyamaza. I can't shut. I can't.
Mama, okay, ongea basi, nimenyamaza.
Kuku ya kienyeji ni kusema nini? Ukienda upate hizi kuku za broiler na kienyeji, which is the best? Choose one.
Hata
Kuku ya kienyeji is the best.
kuna mtu kienyeji,
Na ni the best.
kuna mtu kienyeji na kuna mtu improved. Yes.
Hakuna improved hapa, hapa si shule ya improved.
Hadi pia kuna mtu layers, sawa.
Yes.
Layers, hakuna story ya layers hapa, si
Yeah.
So wewe ni gani?
mayai.
Wewe ni layers ama wewe ni broiler?
Sema layers ni gani? Kienyeji, na ndio uliniona nikiwa kienyeji. Sasa ndio umeanza kujua mimi ni kienyeji.
Ai.
Ukinitongoza, ukiniambia venye
Hakuna kitu ulikuwa
Huyu ni
unanipenda,
unafanya.
improved.
huko unajua mimi ni kienyeji.
Improved.
Huku uniona hiyo time.
Ah, si ulikuwa umechapa.
Uliona nini?
Ulikuwa umechapa wakati unaenda, si ulikuwa umechapa?
Si kuchapa wakati ulinipata kwa ground.
Ah, wakati nilikupata.
Ni hiyo wakati ukiona kienyeji
Uliona tulipelekana na wewe kutongozana miaka ngapi?
hata kama ni tano ama ngapi.
Miaka 4.
Uliona kienyeji hiyo wakati ukiniita babes.
4 years. Ndio sasa akakuja kukubali, akakuja.
Sasa ndio unasema mimi ni kienyeji.
So mulitongozana for 4 years ndo akubali mkuwe sasa kwa marriage.
Ndio tukaona. Ndio akubali, imagine. Yeah.
Okay. Na akakubali ukamuoa.
Alikubali nikamoa.
Sasa ulioa kuku ya kienyeji wakati?
Na mkapata watoto watatu pamoja.
Sasa yes.
Okay.
Tukipata watoto hukuona kuku ya kienyeji.
And she was the best wife for you.
By the time.
Sasa ndio mimi kuku ya kienyeji.
By the time. Yeah.
Na saa hizi bado amekuacha kwa sababu umecheat on her, umetafuta mwingine, lakini huyu mwingine unataka akue kama mke wako.
Hata wewe atakudanganya. Hata wewe atakudanganya kuliko venye amenidanganya.
Hata kama ni alikuwa mke wangu.
Ukiona mwanaume amepata bibi mwingine, which means hata watatu anakuja, hata wanne, si wewe tu.
Yeah.
Ataona mrembo kumuliko.
Yes.
Ukaa ukijua hivyo.
Okay, mwanaume anafaa kuoa bibi wangapi?
Mwanaume unafaa hata 20 wives, lakini watoseleshe.
Sasa kwa nini ulikasirika wakati nilileta Janet?
Nilikasirika kwa sababu ulipunguza matumizi kwa nyumba. School fee ulipi, rent kila saa, maagent. Hata wafanyikazi nyumbani utumi pesa. Nikae pale nikifanya na uko na pesa. Naweza elewa kama una pesa, naweza elewa uko na pesa.
Ah, mimi niko na pesa.
Pesa iko.
Ulitaka tukae tuongee nini na wewe?
So alidivert tu pesa yake ikaenda kwa wasichana, akakuacha wewe na watoto wako.
Kwa wasichana akaniwacha na kuku kienyeji yangu. Na akiniona sikuwa kuku kienyeji madam.
So wewe ukatoka ukamwacha, na ndio maana yeye anakasirika.
Nilimuacha na no maana anakasirika.
Sasa niulize mzee, because huyu msichana ndiye amekuleta hapa siku ya leo.
Sasa
Wewe uko na shida gani na huu mrembo wako? Kwa sababu kuna shida hapa, ndio maana amekuja.
huyu mrembo wangu anakasirika kwa sababu
Aha.
Sema mpango wa kando si mrembo wako.
sijui mama Stano
Mrembo wa kando
Wewe.
alinifanya nini.
Mimi sitaitikia kupatwa that.
si msichana.
Sijui mama Stano alinifanya
Hey you.
Msichana ni wako mwenye umezaa.
nini.
Sema mpango.
Sasa
We call them mpango wa kando.
Huyu amekukosea nini ama ni nini shida?
acha nikosea, lakini sasa kulingana vile mama Stano alikuwa ana behave kwa hiyo nyumba, hata kutengeneza hiyo nyumba hai ilikuwa mzuri, lakini sasa na huyu ni msupuu na ni very beautiful, na siwezi mfukuza juu ya hiyo.
Aha. Yes. Aha. Yes. Okay.
Yeah.
Kutengeneza nyumba unamaanisha nini Baba Stano?
Ngoja, yeye hatengenezi nyumba?
Anakuja late kama amechelewa.
Anakuja anakupata wewe kwa nyumba.
Ananipata kwa nyumba,
Akiwa ametoka wapi?
hata sijui, ananiambia ati ni kazi.
Msikie, sikia chenye anasema kazi ama hata pia anamcheat na boys. Ye ni pesa tu, anamtumia pesa wakule na maboy. Ni wapi anatoka hiyo masaa kama ni mwana, amesema anampenda? Mimi kwa ilikuwa 6 ikifika niko kwa nyumba.
Yeye ndiye anakupata.
Ananipata.
Yes. Umeshughulikia yeye na watoto.
Yeye yote amesahau, anasema mimi ni kuku ya kienyeji.
Huyu yeye ndiye anakupata kwa nyumba after umetoka kazi.
Aya. Aya, mimi namtangulia kwa nyumba,
Na hiyo ni shida kwako sasa.
lakini uzuri anapata nimepika, tunakula. Sasa namwambia osha vyombo. Sasa hii anaosha vyombo vibaya vibaya, hata zingine.
Hata Baba Stano hajielewi.
Ai, unataka nioshaje vyombo na kucha zangu zenye nakwanga nimezieka? Oh my God, huku nioa.
Sasa
Huku nioa ni kuwe housewife wako kama huyu mwanamke, sawa?
oh, ndio.
Usiniite mwanamke madam, sema Mama Stano.
I'm not a worse.
I'm the owner here, Mama Stano.
Sina kupata chance uongee.
Akikufa saa hii hakuna mahali unajulikana.
Nyamaza! Ni nyamaza. Nani amesema?
Mimi ndio kusema pale.
Nani amesema?
Sema Mama Stano. We ni others.
Ai, Mama Stano,
So ngoja.
Nyamaza wewe.
why are you crazy?
Kwa nyumba hata chai ungetoa kwa jiko ilimwagike na huko unapika.
Unapika huko?
Usitake nisimame.
Imagine, mimi namfanya anakuwa improved. Well, you are just like shut up, shut up.
Hiyo ni kumukalia, ni kumukalia.
Nyamaza sababu
Msee mwenye hana adabu.
Kwani mimi nikita nakaliwa?
wewe ni housewife, sawa?
Hiyo ni kukaliwa. Kwa nyumba hata kikombe, unge complain toa hizi vikombe au whatever. Una complain sikuwa natengeneza nyumba.
Namfunza adabu.
Nitengeneze ukinipea nini?
Namfunza adabu yenye wewe mwenyewe haukuweza kumfunza, sawa?
Au nipei pesa, unipei chochote kile. Adabu gani?
Tu ungekuwa unatunza mwanaume wako, angenikujia, sawa?
Na ataendea mwingine.
Ungekuwa unamsatisfy.
Wacha wewe, ataendea mpaka mwingine.
I don't fucking care.
You don't care.
But for now,
Juu huna mtoto na yeye.
Sishughuliki as long as mimi napata chenye nataka.
Mimi nitakea juu bado anafaa somesha watoto. Yes.
now, she's the only I have.
So ngoja. Sasa niuliza, nyinyi hamna mtoto pamoja, mumekuwa pamoja for 6 months. Si ni kweli?
Yes.
Mumeplan kupata watoto pamoja?
Of course.
Where are you doing your eyes?
Yes.
Why are you doing your eyes like that?
Nothing, nothing. Yeah, nimepanga kupata mtoto na yeye.
Hey, with the look of things ni kama wewe yuko kwa hiyo mind state.
Ako juu ya pesa.
Is this really your man ama tu unamchezea umekuja kuharibu familia?
Hapana, simchezei. Baby, si unajua nakupenda. Si you know the
Lovely,
Ukiitwa baby watoto wataitwa
way I love you.
sweetie.
nini?
Yes.
Yes, I love you. Yes.
Sasa you love her lakini wewe ndo unampikia. Ukimwambia osha vyombo anaosha vibaya, so una have kurudia kuosha vyombo tena.
Lakini nampenda kwa sababu she is so beautiful and she is so young.
Yeah.
That's why hata ukienda kwa kichaka ukiona maua mzuri, si unaona ile imekuwa mzuri, then it is so beautiful.
So utaangalia maua zote zenye ziko kwa msitu.
Wewe nyamaza, nyamaza tafadhali.
Eh? Sasa
Ukiniona nilikuwa maua, nilikuwa kama hiyo maua. Na sasa juu ya kuzaa na kukomaa, hiyo maua imeisha. Pia hata yeye atakuwa kama hiyo maua, which means utaona pia maua ingine.
lakini
Hiyo tabia ukome.
kitambo ishe, kitambo iye maua inyauke, unafikiria ni sahi? Na hii miaka tuko naye sio miaka mingi.
Wewe kwanza umezeeka 50 years, hata unafaa unujipee heshima.
Ai, ati nimezeeka?
Unatembea na msichana mwenye anafaa tembea na vijana wako, hata uone aibu. No
Mom, kwani
Ai,
wonder siku hizi hata watoto hawataki kukuona.
haujui, ona kidogo tu
okay.
Ngoja.
mam.
What?
Kwani hujui Kenya yetu imekuwa improved? Yeah?
Wanaume siku hizi wanataka wasichana warembo, wasichana wenye wako na figa, sawa?
Hakuna figa iko hapo.
Eh?
Nilikuwa na figa hata kuliko yako.
Nyamaza. Shh. Onge.
Nilikuwa na figa hata nikisimama na niko na 45 years. Niko smart hata kukuliko, my friend. Yes.
Aha.
Hiyo ni kuwapoteza, mnawapoteza.
Aha.
That's why unaona hata nashangaa kitambi imeenda wapi na ako na pesa.
Aha. Aha.
Unapea mpaka baba wenyewe stress.
Figure 8.
Watoto sasa hata hawataki kumuona, wakikuona wanakimbia.
Figure 8. Mama Stano.
Watoto wako.
You see figure 8.
Yes, Stano na hao wengine hawataki kumuona.
Yeah. Wanasema amepotokwa, ameishi.
Amepotoka, ananiambia mama achana naye aende, usijali.
Okay.
Atarudi, tunasirudi mahali tuko. Aende akiendanga.
Na sika zako ni nini unateta kama umtaki? So wacha sisi tuwatunze.
Nyinyi ndio mumeniita hapa. Nyinyi ndio mumeniita hapa.
Wacha sisi tuwatunze, sawa mam?
Mumeniita hapa wewe na baba Stano.
Eh? Of your own information, acha nikwambie, unaona wanaume kama hawa wanatutaka sisi wenye tunawatunza vizuri, wenye tunawafanya hata kama ni wazee wanasikia like they are young men, okay? Si kama nyinyi housewives, sawa?
Housewife is the best wife.
Sasa niulize.
Housewife is the best.
Umemupata kama amechapa. Nilimpata akiwa kijana wakati alikuwa na nguvu zote.
Let me, ebu ngoja
We sasa unamalizia tu the rest.
Lakini
niulize swali.
Kumaanisha nguvu.
Wewe ngoja kidogo mzee.
Mama Stano.
Wewe na mzee saizi you are not living together, si ni kweli?
Yes.
Yeye anaishi huku, right?
Yes. Yes.
Sasa wewe unajikalisha, yeye anajikalisha. Bado mnaongea juu mna co-parent, right?
Hatuongei. Yes. But yes.
Hamuongei.
Juu wako analipa anything ya shule.
Okay. So ameacha any kind of communications kati yako na yeye?
Yes. Yes.
Hakuna.
But akifikiria, wakati anafikiria yeye ni kama baba watoto, anatuma Sam venye anafikiria.
Okay.
Hii dunia ni ndogo sana. Akaa akijua hivyo.
So wewe you have moved on from him.
Yes.
Okay. Sasa unashangaa kwa nini wanakuita hapa? Kwa nini mnaita mama hapa wakati nyinyi ndo mko na
Na ndio hata wananiwastia time. They are wasting my time.
Yeah.
Wananiharibia time. Sasa inafaa kuwa niko shughuli zangu.
Ndio
Ati alikasirika nilitoka.
Mama Stano, uchue sasa si mimi nimerudi Gen Z.
Anakasirika nini? Kaa huko je, una ujenzi wako na umezeeka.
Ai, mimi sijazeeka, I'm still Gen Z.
Ona, ona mom, Mama Charles, eh? Ona, tafadhali, hautanitusia mume wangu, sawa?
Mume wako kutoka siku gani?
Respect. R-E-S-P-E-C-T. Respect, please.
Mume ama mpango?
Respect, sawa?
Mume wako ni nini yenye unaweza niambia ni bwana yako?
I want respect. I don't fucking care. I don't fucking care.
I know. Ni nini unaweza nionyesha exhibit uniambie ni bwana yako?
Nataka respect, sawa mom?
Nini unaweza nionyesha? Show me. Kama ni mali tumegawana, msichana unapotea. You have nothing.
Ile uliwacha, si uliwacha, ile uliwacha ni yake.
You are not my mom. Wewe si mamangu. Mimi ni msichana mkubwa mwenye niko na kitambulisho, niko na ID, sawa?
Wewe si msichana mkubwa kwangu. Wewe unatoshana na mtoto wangu mwenye anaitwa Stano.
Utaniambia kitu ya kufanya. I have my own brain, sawa? Niko na akili.
Niko na mali, niko na watoto. Uko na nini kwake?
Watoto ni kusema nini?
Watoto
Nani amesomesha hao watoto?
Watoto ni kusema nini? Watoto ni kusema nini?
umewasomesha? Funga mdomo kwanza.
Wewe umewasomesha watoto wako.
We nyamaza, funga mdomo. Uliacha watoto
Umesomesha watoto wako
Kwa nini? Na
wako juu ya huyu msichana,
wewe.
watoto mimi natuma school fees.
na msijaribu kuongea vibaya.
Si mimi natumanga school fees.
Usijaribu, usijaribu,
Usijaribu, never never, usijaribu,
We.
Hebu
usijaribu
usijaribu,
aya, usimguze.
kunifanyia mtoto wangu vibaya.
usijaribu hapa,
Chukua
Wewe.
Ah, hapana.
msichana wako.
usijaribu hata wewe mzae, msijaribu hapa.
Hapana. Wacha, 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 wacha,
Mkae
Chukua msichana
wacha.
chini, chukua
wako mzee, chukua msichana wako.
Wacha, wacha.
msichana wako muende, naweza wapiga vibaya sana.
Hapana. Kaa huko Mama Stano.
Tusonge.
Nani unaita baba Stano, mama Stano hapa?
Achana nayo. Achana na hii. Songa tu hivyo mzee. Uko salama?
Msijaribu.
Tukae hapa mam. Yeah.
Naweza wapiga vibaya sana. Na msijaribu.
Upiga Gen Z.
Gen Z hawana nguvu.
Msaidie na hiyo.
Huwezi piga Gen Z.
Gen Z wametoka kwa tumbo yangu. Niko na Gen Z kwa nyumba. Stano na wengine Gen Z.
Hiyo ni ndogo, hiyo ni wadogo.
Ni wadogo wapi?
Hai.
Ni wapi?
Wacha kwanza.
Wewe, wewe mama wewe,
Hebu
Mtu
ukijaribu kupiga bwanangu wewe, wewe, wewe,
akifikisha baba Stano, mtu
Ai.
wewe.
Hebu achana na hizi Janet.
akifikisha miaka ngapi?
Wewe.
Mtu akifikisha 17 years.
Wewe uko na miaka ngapi?
Huyo nikuulize hata kama niko na mwaka moja, ulinipata nikiwa nini?
Uko na ulikuwa mtoto.
Mtoto.
Eh.
Uko sasa na miaka ngapi wewe?
Mimi? Si nimezeeka.
Umezako uko na miaka ngapi?
Lakini nimerudi Gen Z kwa sababu wewe ulinitoroka.
Ukirudi Gen Z, make sure watoto wako wamekula.
Si wanakula?
Sikuja kuniambia hapa story ya watoto.
Si watoto wameachiliwa?
Ukiniambia mrembo my foot.
Ai, unaonaje?
Huyu mrembo msichana atushana Stano wako.
Lakini unaonaje?
Naona nini? Nini yenye naona hapa venye sina?
Unaonaje?
Tumuue, mupige. Ai,
Unaonaje?
Naona nini?
unajifanya ati uko na nguvu.
Unaonaje?
Ni nini naona? Hakuna kitu hapa. Nini utaniambia?
Okay.
Nini utaniambia?
Unashika nani hivyo? Unashika nani?
Piga.
Usijaribu kupiga mama, usipige mama, usipige mama tafadhali.
Piga.
Wewe nitakasirika.
Ile nguvu ulinipata nayo ndio bado niko nayo.
Mpige, babe, babe mpige,
Usipige mama,
Piga.
mpige.
usipige mama tafadhali.
Piga.
Ananichapa aje?
You cannot disrespect your
Piga.
Sasa wewe
wife.
No.
unakuja kuchapa
Nitakupiga na yeye.
Pige, angalia.
Yeye ndiye amefanya nipite maisha yenye napita kwa nyumba shida.
Wacha nikusamee.
Usinisamee.
Wacha nikusamee.
Mimi ndiye nafaa hata wewe usijaribu kuongea mbele yangu.
Wacha nikusamee juu wewe ulidivorce ukaenda.
Usijaribu. Nilienda juu ya nini? Ulicheat.
Sikucheat nini?
Matumizi kwa nyumba ukawacha.
Wacha nikuuliza swali.
Sasa mwachilie.
Ngoja.
Ni nini unaongea?
Ngoja niulize.
Nini unaongea wewe?
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Nikuulize. Umeenda soko.
Soko gani?
Umenunua nguo ya kuvaa.
Nguo gani? Ulifika mahali hata hiyo pesa nguo uko unanipea. Juu ya huyu.
Sasa nguo ikizeeka, nguo ikizeeka si unatupa.
Vijana wakubwa wanafukuzwa, inazeeka nini?
Nguo ikizeeka unatupa.
Unatupa wapi?
Unaenda unanunua ingine.
Nguo hata ikiwa dasta ni
Sa ngoja niulize.
Eh.
yako.
Wewe unakompea mke wako na nguo?
Na nguo.
Ah, ikizeeka unatupa, unaenda soko unanunua ingine.
Mimi ni kama shati umevaa, ati mumevaa hata matching.
Si hata wewe basi, ngoja, si hata wewe basi ni nguo ambayo imezeeka.
Mnavaa hapa matching.
Eh, yangu haijazeeka.
Imezeeka nini umevaa?
Hapana. Yangu haijazeeka.
Mavitambara.
Eh.
Hebu nikumaiki hii hapa. Lakini usijaribu kujaribu ku raise your hands on your wife. Watoto wako kina Stano.
Ntamutwanga.
Kina Stano watasema nini ukichapa mama yao?
Ntamuchapa.
Si pia mimi ananichapa.
Uchape nani?
Babe, bado unafaa kumchapa.
Uchape nani? Nani achape? Mupeleke ubebu na huko si hapa.
Baby, baby, ana venye ameniumiza.
Ulikuwa wacha baby.
Baby, nifiche, atanichapa.
Unamficha kwani wacha nikwambie Baba Stano, na nilikuambia from day one.
Eh.
Kama nikuleta mtu, ulete mtu mwenye tukisimama naye hapa, nguvu atanishinda. Lakini usilete mtu mwenye anaweza mpiga mpaka nifungwe.
Okay.
Mtu mdogo
Sa, na mimi?
Unataka kusema sina
alafu anakuja hapa
Mdogo,
nguvu?
kukudisrespect.
hata ana heshima.
Okay.
Mtu hata ananyenyekeanga ukipatwa wewe ni mwizi.
Okay. Hizi si ni kidogo sana. Ikiingia kwa macho, sinalia.
Nilie nini?
Eh?
Si nitapanguza machozi?
Eh.
Sulia basi.
Yaani ngoja niulize, huyu mzee wako ako na misemo mingi sana, yenye iko na mambo mingi sana, lakini
Hata adabu ndiana. Hiyo ndio alifanya hata nimuache na ni baba amekomaa, hata adabu hana.
yaani uko na mawaidha mengi sana mzee, lakini mambo unafanya yeah.
Hiyo mawaidha ungejipea mwenyewe. Hata sasa ungekuwa mbali.
Like, ndio nakwambia.
Mawaidha.
Umepotea, umepotea, naenda upotee kabisa.
Sasa nimepotea, ulisikia nikitangazwa nimepotea.
Nitapotea na yeye.
Muone venye anakaa.
Hmm?
Nitapotea na yeye.
Hata kiatu imeparara, sijui trouser
Si unaona vile anaitengeneza?
Wewe.
marangi venye alitoka jana kazi hizo zenye nini.
Angalia hii suti.
Si ungepanguziwa huko. Si hapa.
Unaonaje hii suti?
Wewe ndo umemchafua.
Na nini?
Wewe ndo umemchafua.
Ulikuwa nguo zilikuwa nani anamfulianga nguo?
Angalia tu. Imagine.
Ni yeye mwenyewe anajivulia.
Ya wewe ndio unajifulia nguo zako saizi?
Si ndio? Si huyu aliniachilia maid. Eh, aliniandikia maid. Analipa yeye shilingi 500.
Si ndio? Kwani kazi ya maid ni kufanya nini? Me, I cannot do such a
Yes.
Hata hawajielewi, hawajielewi vitu wanaongea.
house chores. I was not married to become a housewife.
Ukiwasikiza hawajielewi kitu hawa. Yaani ni watu
Huyu
Hatujielewi.
wamepotea. Ushaona ndege zimepotea.
mama sana kuachiri maid.
Hawajielewi kitu.
Kwa hiyo nyumba yetu akuachiri maid hata kidogo.
Ngoja niulize swali mzee.
Eh.
Wewe umesema unajipikia, unapika chakula yenye nyinyi
Hajielewi,
Yes.
mnakula. Sasa nguo zako, kwa sababu mke wako anasema hizi nguo hazijang'ara na hizo viatu hazijapigwa nini?
hajielewi ukimwona hivi.
Yeye
Hazijapanguzwa. Nani anakufanyia?
Wewe ndo umemchafua.
Nani anakufanyia kazi ya usafi saa hizi?
kazi ya usafi maid.
Maid.
Yeah.
Si ndio?
Mko na mtu anafanya kazi ya kukuja kufua nguo?
Eh, anafanya kazi zote za nyumbani.
Anakuja anafua, anaenda.
Kwani me, I'm not a housewife in that house.
Okay.
No, I know my own rights and I know chenye natajika kufanyika katika hiyo nyumba.
Okay, wewe unahitajika kufanya nini kwa hiyo nyumba?
Yes.
Kulala tu, hiyo ndio kazi yake.
Kumtunza na pia kusatisfy him. Yes.
Satisfy him, what do you mean?
Kumsatisfy.
Sexually.
In the bed.
Okay. That is your job.
Yes, that's my work. Yes.
Okay.
Eh.
Okay.
Na ndio maana ilifanya atoke kwa bibi yake because this
Hakutoka, hakutoka. Mimi mwenyewe ndio nilimuacha.
big chicken.
I am the one mwenye alimuacha.
Babe, atanichapa.
Mimi mwenyewe ndio
Babe, babe,
Simama hapa.
nilimuacha.
babe,
Si
Simama hivi.
babe, babe, babe atanichapa.
yeye, si yeye. I was the one. I was the one. Mimi ndio nilimuacha, si yeye. Juu ya kunicheat. Angeniacha ndio ungesema nilikuwa mbaya. Mimi mwenyewe ndio nilitoka.
Wewe ndio ulitoka after
Mbona ulitoka?
Personally.
Mbona ulikasirika ukatoka?
Mbona ulitoka? Eh.
Ilifika mahali afanyi vitu kwa nyumba.
Yeah.
Na mimi sipendi vita, juu nikiamua vita ni vita.
Yeah.
Nikaongea mpaka nikachoka. Watoto all the time wamefukuzwa. Nimepigiwa simu shule.
Yeah.
Baba Stano inafika time nampigia simu ashiki. Kama ni ungefanya nini?
Unamwacha tu kwa sababu si ati hana pesa.
Huwezi fanya kazi. Kwani yeye hana kazi?
So I am the one, na ako na pesa. I am the one mwenye
Wewe una kazi?
Ulikuwa unataka control my
nilimuacha.
Wewe hauna kazi.
money.
Wewe
Yes, I am.
You can't.
mwanamke. Hey, hey, hey.
Me, I can control your money.
Wewe mwanamke, eh? Wewe
I can control my money. Unakimbia nini?
hauna kazi? Hauna kazi ya kutunza watoto wako basi?
Kazi yangu Ilikuwa kumung'arisha, nimfulie nguo, ni
Acha For your own information, mwanamke.
Lakini sasa sinaona nimeng'ara.
trouser, nifanye kila kitu.
Sinaona nimeng'ara.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu.
Sawa, hiyo ilikuwa kazi yako.
Lakini sasa unasikia kazi yenye anafanya? Ameandikana. Na kwako kwa nyumba hata chakula hakuna.
Si mali nilikupea yote.
Ona, mam, acha nikwambie.
Mali hata kama ulinipea yote. Ulinipea kwa nini? Juu mimi nina ulinipea juu mimi ni nani kwako?
Na wewe unashare hiyo mali na nani?
Na watoto.
Na watoto. Na ilikuwa 50-50.
Sasa shamba tuuze, tuuze tupeleke pesa shule na uko na pesa.
Listen. Mali ilikuwa 50-50.
Wewe kwani ungefanya kazi?
Sasa 50-50. Wewe unashare na nani?
Nifanye kazi kwa nini?
Kazi wewe?
Nilifanya wakati hakuwa na kazi. Ndio nilifanya kazi.
Yes, kwa sababu niuliza wewe unataka?
Hii
Hakuwa na kazi na hakuwa na kazi no manake nilifanya kazi.
dunia ni kusaidiana, sawa? Hii dunia ni kusaidiana
Nilimsaidia wakati hakuwa na kazi.
Unachia ndakuchapa.
kimali na pia kiakili, sawa?
Unichape?
Ngoja, ngoja hebu kidogo mama. Wewe unasaidia huyu mzee aje?
Si mimi namsaidia, si mimi naenda job. I go to work.
Ukienda job nini unalipa?
What was your wife for? We kazi yako nyumbani kufanya nini? Kuosha vyombo, sijui kupanguza nyumba.
Ngoja, ukienda kazi hiyo pesa unakujanga mnagawana na yeye ama ni yako?
Pana, my money is my own money.
Okay.
His money is ours.
Msikie. Hiyo ndio
Sawa.
Lakini ananilipia mtu mwenye anakuja kufua nguo, yeye ndiye analipa.
kusaidiana. Nyamaza, hiyo ndio kusaidiana.
Na pesa ya nani?
Atumie mkono zake. Nilikuwa natumia mkono zake.
Ngoja, ngoja kidogo.
Ndio maana nilikung'arisha, no manake alikupata.
Si mimi niko na pesa. Yes.
Kufanya kazi za nyumbani. Angalia, just look at my skin the way it's glowing.
Yangu ilikuwa ina glow kuliko yako.
Angalia,
That's why aliniona.
mimi sitaki ngozi yangu
Wewe umemwona kama amezeeka.
Hii iwezi fua nguo.
iparare. Ndio maana alinipenda, sawa?
Ebu ati
Soft.
Ndio maana
huwezi fua nguo?
Soft. Hii ni ya
ama ndio
Hiyo ni ya kuku pambaza.
na kugrab hivi, yeah?
Na si ati mnafanya hivyo hapa. Si ati mnafanya hivyo hapa Baba Stano. Mkuwe na heshima.
Heshima gani? Uko na heshima?
Ukuwe na heshima.
Ungekuwa na heshima, ungekuwa unainua mikono
Sasa si umeuliza?
Nani ameniita hapa?
kutuchapa.
Nani ameniita hapa? Am I the one?
Ni mimi nimekuita because nataka kujua.
Na umeniita kwani umeniita kama unaogopa? Uliniita kama unaogopa?
Hapana.
Amekuita,
Uliniita kwa nini? Why do you call me here?
Municha, wewe unataka kunichapa.
Uliniita kwa nini?
Wewe simama hapa ujibu swali.
Wewe ndio uliniita.
Yes. Jibu swali.
Na mimi ndio nafaa nikuite.
Nilikuita sababu nataka kujua.
Sasa chenye uliniita ndio nataka kuprove hapa.
Nyamaza mama.
Chenye uliniita hata vita mtapata kwa sababu I am not the one.
Wewe.
nataka ujue
Mimi nilimuacha na nikaenda.
Yeah.
Hey.
Sikiza, nilimuacha nikaenda.
Yeah.
Nini wameniita hapa?
alikuita
Mmemwitia nini hapa? Unataka afanye nini hapa?
ndio ujue
Ngoja kidogo, nyamaza mzee.
Nyamaza. Chenye umeniitia hapa ni nini?
Wewe umeitia huyu hapa nini?
Nataka kujua kama huyu mwanaume is he married to me ama kwa huyu mwanamke kienyeji.
Sasa hata ujielewi.
Ngoja kwanza. Hiyo swali unafaa
Ajielewi.
Sababu
kuuliza nani?
Ni mimi unafaa niulize ama ni Baba Stano?
nataka because nilikuita hapa ndio ajue katikati ya mimi na wewe anachagua nani.
Mimi nijue. Mimi sasa ujielewi.
No. Shut up.
Eh?
Shut up.
Nimesema kati yangu na nani?
Unataka kuniunda wewe?
Kati yangu na nani?
Hey, hey, hey.
Kati yangu na nani? We, yeye ndiye anafaa kuambia ama ni mimi? We tena utumie akili.
Situmia akili.
No maana mmeniita hapa. Mmeniita hapa kufanya nini? Upuzi zenu mnaniitia hapa.
Nataka huyu mwanaume achague katikati ya mimi na huyu bibi yake anataka nani, because me I'm so fucking tired.
tena, nataka ujue.
Ati oh baby sijui nini, oh baby mama sijui mama nani amefanya nini, atapikangi chakula kama babe.
Na utakuwa tired. Na utakuwa tired.
Mimi nataka gari. Mimi si msichana kufanya kazi za nyumbani, si nilikuwa ajiri ya maid. Kwani kazi ya maid ni kufanya nini? Mimi nataka gari, sawa? Nataka uso yangu iko ina glow each and every day, sawa?
Na huko unaenda unabeba mama Stano
Nywele yangu venye nimeshukwa ikifikisha wiki ngapi? Wiki mbili na bomoa, unanipatia pesa ya nywele, sawa?
na gari.
Shut up, nyamaza.
Hiyo ndio ulitafuta.
Umesikia? Eh?
Yes.
Mimi nyamaza, sijamaliza kuongea.
Gari utakuwa unabeba nani?
Nataka nitunzwe kama baby girl, sawa? Eh? Mimi sitaki kuparara parara kama mama kienyeji. Huyu mama watoto wako, sawa?
Na usiseme tena
Mimi sitaki
Mama tulia.
mama
mtoto.
Mama tulia.
kienyeji, usiseme tena mama kienyeji hapa. Akinipata nilikuwa mrembo kukuliko. Ndio sababu alinipata mimi.
Na sai
Na sai
Saa hii miaka imesonga na bado sisi sijazeeka. Ukiniangalia
mimi ndiye
Mama bado wewe ni mrembo, wacha
sijazeeka. Bado niko mrembo.
mkubwa, na mbona mimi sijazeeka?
wasikudanganye.
Niko mrembo.
Yes. Na uko na figa.
Na wewe ndio umenifanya nifike nikae venye nakaa hivi juu ya kukuzalia watoto.
Utafuta mwanaume.
Lakini saa hii au
Wakati kwa nakuzalia uko unajua mimi niko kwa kienyeji.
Sasa ni
lakini
Mmenitia nini hapa? Nini mmenitia hapa?
wewe, ngoja huyu amekuita hapa ndo ambie mzee umeita hapa?
Mwanze kuniambia hiyo upuzi mngemalizia kwenye mnaishi. Mmenitia nini hapa? Mnaambia kuniambia nonsense zenu venye unaosha vyombo, venye unafanya, venye unashinda ukinisema unanitajia nini huko? Ningekuwa mbaya ungenitaja?
yeye anakukumbuka kwa nini?
Ningekupikia chakula mbaya ungenikumbuka wewe?
Ningekufanya vitu mbaya, wewe ungenikumbuka. Nijibu swali zangu, acha kuniangalia. Mbona all the time jina yangu unatumia huko? Juu ya venye nilikufanyia. Hiyo kuku yangu kienyeji ilifanya kazi.
Ilifanya kazi lakini sasa
Na mbona kila saa all the time unashinda ukinitaja, unanitaja nini?
hiyo kuku kienyeji ikizeeka unaenda unabadilisha ingine.
Na sasa si umebadilisha, kwa nini unashinda ukimtaja?
Mbona all the time unanitaja huko na nyinyi ndio mmeniita hapa?
Mbona unashinda ukimtaja eh?
Kwa zile vitu mzuri nilikufanyia ndio maana unakumbuka.
Pia mimi nimechoka.
Ndio maana unanikumbuka.
Unajua tena ile ubaya ulifanya, ulienda na watoto.
Au watoto ni wako ulizaa kwa hospitali gani?
Enda uangalie certificate imeandikwa jina yako ama yangu.
Certificate ni jina, ni jina.
Unataka kumaanisha watoto ni wako?
Uliusikia uchungu wapi?
Ngoja.
Unataka kumaanisha watoto ni wako?
So watoto wakuje muishi nao ama?
Si ndio?
Ah, si watoto ni wakubwa.
Tutawatunza.
Watoto wako saizi ni wakubwa.
Ni vijana wakubwa kwa 18 years.
Okay. So mzee, wewe unataka ukae na watoto na in this kind of an environment.
Yes.
Na huyu msichana ambaye ni rika ya hao watoto wako, si wataanza kukatiana?
Sasa watakatia msichana yako ama ni wewe?
Au ni Gen Z, huyu ni Gen Z, mimi ni Gen Z.
Yes.
Wewe si Gen Z, mzee hana adabu.
Yeye ni Gen Z.
50 years. Ujenzi unatoa wapi?
For now I'm Gen Z.
Yeye ni Gen Z.
Jipe heshima.
Yeye ni Gen Z.
Gen Z wapi?
Wewe ndo ulimwambia yeye ni Gen Z.
Siku hizi Gen Z ni 50 years.
Just look the way how handsome he is.
Ona nywele. Ametoa mpaka nywele za white.
Okay.
Ah, hii ni Cutex.
Kwani wewe una nywele ya white wewe?
Cutex gani? Hebu niko nayo kwa sababu age
Hii
Una nywele ya white?
yake ni yangu.
Una nywele ya white?
Niko nayo.
sio nywele ya white.
When baby
Niko nayo.
Hii sio nywele ya white. Hii nilipaka Cutex.
Sasa ngoja niulize mzee, msichana.
Ukipaka Cutex pia huku umechunjuka uso, hiyo pia ni Cutex.
Ah, hiyo ni mafuta ile.
Jipe heshima mzee. Baba Stano, jipe heshima.
Yeah.
Mafuta gani?
Hebu niulize swali mzee, kwa sababu msichana wako anasema anataka simama hapa, wacha
Nini mumeniitia hapa?
Tena wewe unamuita
kutoroka Janet.
anataka kunichapa.
msichana wangu.
Si ni msichana wako? Mrembo wako?
Eh, sema my wife.
Huyu mrembo wako anasema anataka umnunulie gari, anataka umfanyie vitu kwa hiyo nyumba, si ni kweli?
Anijenge nyumba. Mi nimechoka kuishi into rental houses.
Okay. So wewe you want, first of all you want a car.
Yeah. I want a car. I want to be kept like a woman. Nataka nijenge nyumba. Nyumba. Niko natoka yani tu I just want a good house.
Okay.
I just want my dreams to come true with this woman, this man. Oh my God.
Nitanunua gari na hiyo gari ndio tutembee pole pole tuone saa ile mama Stanako kwa shamba huko, tubebe kina Stano tuishie.
Utanibuyia babe? Twende na wao.
Eh,
So
Utabeba Stano kwani Stano ni watoto wadogo? Mtu mwenye ako na ID utambeba umpeleke wapi? Hata atakuchapa na huyo msichana wako.
hataingia kwa gari.
Yeye ndiye anafaa kati huyo msichana. Hata una adabu.
Huyu ni msichana.
Huyu ni nani?
Eh,
wewe unataka huyu akuwe mama na wewe unaona
Huyu ni nani?
housewife
huyu ni msichana.
Housewife wa wapi?
si wangu.
Housewife ndio umesema ashindi kwa nyumba.
Wewe, mimi si housewife wewe. Mimi si housewife.
Hata mjielewi nyi wawili. Chenye mmenitia hapa ni nini?
Ngoja mama, ngoja mama.
Chenye mmenitia hapa ni nini?
Au kunioa ni kwa housewife wako, sawa? Ukitaka housewife, rudia bibi yako.
Hata hajielewi. Akili zake hazifanyi kazi juu ya uzee.
Lakini sasa okay, unataka nirudi kwa nguo mzee?
Ah ah. Kama ni hivyo, usinifanyie mimi kukuwa housewife please.
Sasa itabidi zile nguo mzee zenye nilitoa nikaweka huko kando, ukiniambia hutakuwa housewife, niende nichukue hizo nguo nikuje nivae ile matambara yenye ilizeeka.
Sawa.
Si nilisema nguo ikizeeka unatupa unaenda unanunua ingine.
Na si ndio? Mimi sitaki kukuwa housewife.
Sasa nimenunua ingine.
Mimi sitaki kukuwa housewife, umesikia? Mimi sitaki kukuwa housewife. Just look at me. Ah, no gosh.
What do you want to be? What do you want to be?
Nataka nikuwa nakuja kwa nyumba, napata nyumba yangu imesafishwa, tunaajiri maid.
Okay.
Sitaki kucha zangu ziharibike.
Hata hawajielewi.
Okay.
Nisikuwe natembea huku chini kama like a normal person. No, I just want to be a princess. Nataka tu kukuwa tu princess.
That is, you want
Oh my God.
Mtu akiwa anataka kuwa princess aende
so much. Na yeye ndiye atakufanyia.
Atanifanyia.
kwa prince.
Okay.
Yes.
Okay.
Wewe ukijiangalia unakaa prince.
Mama nyamaza.
Si ndio?
Wewe unakaa prince, anataka kuwa princess. Wewe unakaa prince.
Ani engineer mzima.
Engineer lakini ufikiri.
Yeye ni engineer. Wewe ndio fikiri.
Prince wa wapi? Wewe unakaa prince.
Wewe ndio una akili tangu uolewe na mwanaume.
Engineer mzima.
Nikiolewa hata huko umezaliwa.
Nani
Ai?
Hata Stano wako, Stano ni mkubwa kukuliko.
amekwambia? Ah.
Okay. Sasa ebu Janet nikuulize, kwa sababu at the end of the day you cannot, you have destroyed this family once, okay? Huyo mama ame move on na maisha yake, bado unamuita hapa kukuja kucomplain ati sijui mzee wake anakucompare na yeye.
Mumeniita hapa, mumeniitia nini? Ati mnaniita all the time. Mnaniitia nini? Nini mnaniitia?
Bado hatujafika into the agenda of this thing. Sawa.
Kazi yako ni kubweka, kubweka, kubweka. So nyamaze, tulia chini, kaa chini, tuongee chenye nimekuitia hapa.
Wewe unafanya nini? Nikibweka, nikibweka wewe unaitikia chenye nabweka. Nataka muniambie chenye muniitia hapa.
Sasa utulie.
Ushasema all the time ana complain.
Tulia, tulia.
Mi si maji, situlii kwa mtungi.
Oh, tulia. Haya basi.
Unielewe vizuri.
Haya, ndio mtungi yako, tulia hapo ndani sababu ni maji.
Situlii mimi, mniambie chenye mmeniitia hapa. Jua mtaniwestia time.
Si umeitwa hapa.
Wewe mzee, are you over your wife ama unamtaka kwa maisha yako tena?
Abu jibu ya swali.
Sasa kama alienda akanitoroka, tena naenda kurudisha nini?
Si kukutoroka, ulinicheat.
Sasa hapana, sasa kama ni hivyo venye ulikuwa unasema ati sijui
Nyamaza mama.
Na msinitaje huko kwa hii nyumba yenu.
uwezi vaa matambara and all that. Sawa? Uache kumkumbuka, uache kuniambia oh babe, sijui mama Stano sijui amefanya nini. Stop it.
Then if it is like that,
Sawa? Naongea, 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 sawa? Naongea. Unitimizie wajibu wako kama mwanaume, sawa? Si ati kila time ati mimi ndo nakuja, baby I want this, baby I want that, sawa?
Anajishika hivi ni kama kwa kanisa. Anangoja aombe.
No, nimekuita hapa, you finish whatever you people you are having, sawa? Kama ni mimi tuende na nyamaza.
Na ye ndiye atakuja kusolve issue zetu. Tukikupatana alikuwa. Siku nitulia nilikuacha.
alikuwa njiani.
Sikatai, alikuwa njiani.
Yes.
Ya kwenda wapi?
Ya kukuja.
Ukimwacha si ulikuwa na yeye.
Sikatai, yeye ndiye alifanya nikuache.
Yeye ndiye alifanya uniache.
Ni yeye.
Kwa sababu gani?
All the time. Kila saa unaona hata ukiwa kwa nyumba ni kuchati tu, message, unatoka nje simu ikipigwa unaongea nje, ilikuwa this one. Alikuwa Janet. Na mimi nikasema wacha niondoke nione chenye unaweza fanya.
Na kwa nini uliondoka?
Mbona mkiwa kwa nyumba nyamaza baba Stano. All the time mbona unashindia Alice, Alice, Alice. Usinitaje tena. Kama mimi sikukufanyia kitu mzuri usinitaje tena.
Lakini uliondoka peke yako.
So
Niliondoka kwa sababu
Sikukufukuza.
Ngoja,
huko
Na
familia zenyu.
unatimiza maneno ya nyumba
mimi nikakuawa mali yako 50-50. Lakini watoto
Familia zenyu zinajua mumeachana, si ni kweli?
zinajua.
So kila mtu saizi anakaa kivyake. You don't have anything to do with this man.
Yes, kila mtu anakaa kivyake. I don't have.
na si basi mahari yenye alileta kwenu surudishe hiyo mahari iletwe kwetu.
Okay.
Sasa mimi nimwambie achukue mali leta kwetu. Kama nani? Kama we nani sasa? We kama nani?
Kama bibi yake.
hapo amekuja vizuri.
Hiyo masiku yenye nimekaa yote na watoto wenye nimezaa.
You are an ex-wife. You are an ex-wife.
Hiyo ni miezi 6.
Watoto wanabebangwa miezi 6.
Miezi 6 ndio tumekaa na my sweetie.
Kubeba mtoto ni miezi ngapi?
Miezi 9.
So miezi 6 inatosha wewe kuoa huyu msichana?
Miezi 9. Miezi 6.
Nilikwambia usimuite msichana.
Hata uoni umepotea, we ni ndege imepotea ujielewi.
Usimuite msichana.
Kwani ngoja kwanza mama, kwani huyu si msichana?
Sasa
Hebu mzee tuheshimiane. Huyu si ni msichana?
huyu sio msichana, huyu ni mama. My wife.
Baby, unaniita mama mimi.
My wife.
Hata
Unataka kufanya huyu
Hey.
hawajielewi,
akue mama?
Unaniita mimi baby,
hawajielewi hawa,
Mama ngoja, mama ngoja.
unaniita, usinishike, don't touch me.
hawajielewi.
Sawa? Unaniita mimi mama.
Unataka kumforce?
Unanilinganisha mimi na huyu.
Wewe ni msichana.
Ukitembea na age yake we ni mama. Age yake ni mzee. Anafaa kukuwa na mama.
Yes.
Ukitembea na yeye we ni mama.
He's my sugar daddy.
Not si utafute boyfriends wako wengi.
Yeah, he's my sugar daddy.
Na lazima akuite mama, lazima akuite
My boyfriends, they are
Alisunguka,
mama.
broke. Me, I don't want broke men.
akasunguka, akakosa.
Akakosa. That's you.
Me, I don't want broke men.
Mwishowe tulipatana.
Yes.
Alikuwa anatafuta hivi, mwishowe akanipata.
Alikuwa anatafuta boyfriend.
Si alikuwa anatafuta, sio boyfriend.
Na sasa juu wewe ni mbaba na ujipee heshima. Si ni mama, ulitafuta mama mwenzako. Ukimuita mama kuna shida gani?
Wewe, chunga
Sasa hebu
Huyu.
mdomo. Sawa?
tutulie, hebu nyamaza Janet.
Chunga mdomo.
Janet, hebu simama hapo na unyamaze mzee. Wewe na yeye msha move on na maisha yenu, si ni kweli?
Yes.
Mambo iko sawa. Mko tu na mashida kidogo, sasa mnataka kukuja kuruin maisha ya mke wako hapa. Because I don't understand kwa nini mnamuita hapa na mshaachana, mambo yenu imeisha.
Nini wameniita hapa? Waniambie venye wanapika au whatever.
Huyu alishakuharibia ndoa. Na sasa we hauna amani kwa sababu mtu ambaye ulimharibia ndoa anashinda akitajwa kwa maisha yako. Si ni kweli? Wazazi wako wanajua uko na mzee wa miaka 51.
Jibu, wacha kufunga macho hapa. Jibu. Juu wewe unajua mpaka mahali nilipelekewa. Mimi si kwa mwizi. That's why nilipelekewa mpaka mahali.
Kwa hivyo mimi ndo mwizi.
Wewe ni mwizi, nani anajua kwenu uko na bwana kama huyu?
Kwani amekuiba nini?
Baba mzee, aliba mzee. Wewe ni mzee.
Wazazi wako wanajua uko na huyu.
Kwani yeye ni mahindi ndio waibiwe?
Hata wacha mahindi.
Yeye ndio mahindi.
Sema hata kuku uliiba.
Oh, kwa hivyo
Wazazi wako wanajua you are dating this man.
Wanajua, wanajua. Nani anajua?
wanajua.
Hawajui. Hata nadhani marafiki zako wote hujai waambia unaishi na nani. I think so.
Ai, kina nani?
Marafiki zake.
Mbona uniambia familia yangu?
Si
Wewe watu wako. Kina Angel, sister yako.
Kina John brother yako wanajua?
They know.
Hakuna mwenye anajua. All the time wananipigia simu.
Wanajua.
Wananipigia wakicomplain.
Wakitaka kitu wanakupigia simu.
Mimi ndo wananipigia.
Okay.
Wangekuwa wanajua mahali huko, wangepiga simu huko.
Si mimi wakinipigia hata washakuja mpaka kwa nyumba.
Hakuna nani amekuja?
Yes.
Mandugu zako wamekuja kwa nyumba wakapatana na huyu msichana.
One of my brothers and
Aha.
Hakuna mwenye anajua kwako, hakuna
two of my sisters,
Okay.
mwenye anajua huko.
they have come. Yes.
Wewe unajua any of his family?
Wacha
Yeah, najua brothers zake.
Okay.
wanakaa aje juu unawajua?
Eh.
Walisema nini kuhusu hii mapenzi yenyu? Walisema aje?
Hebu alisema nini?
Hata hamujielewi,
Iendelee.
Ngoja.
hawajielewi. Wewe kwani wewe ndio unamjibia na mdomo,
Haiko mbaya.
Ndo huyo amejibu.
si wewe ujibu?
Hiyo ndo kazi ya mwanaume.
Na kama alisema
Sio mbaya,
Kazi ya
muendelee,
lakini
mwanaume it's
sikatai, alisema muendelee.
msipigane.
Nini mmeniita hapa mniambie?
Sasa tumekuita hapa nikwambie kwamba vile ulinifanya mpaka na kukumbuka, vile ulinifanya mpaka na kukumbuka,
Tell me. Mniambie nini? Mimi nimekutafuta. Ni mambo nilikufanya mzuri, manake wanikumbuka.
hakuna mambo mzuri.
Mtu akikufanyia mabaya huwezi kumbuka.
Sasa
Mazuri unakumbuka sasa ndio maana watu wananipikia na usiniite tena.
hadi mabaya inakumbuka, inakumbukwa. Hadi mabaya hukumbukwa, sawa?
ukirudisha watoto, basi nitakuwa na sahau
Sawa. Huyu hawezi zaa watoto? Huyu hawezi zaa watoto.
Nani amekwambia sisi za?
ipatanisho.
Wacha patanisho, hawezi zaa watoto.
Nani amekwambia sisi za watoto?
Mwambie akuzalia watoto. Wakifika stano ndio ukuje ututafute. Yes.
Because nyinyi si mmeanzisha familia yenyu na huyu anasema anataka watoto, mzae wenyu.
Azae watoto, unaona wakitoshana stano venye uliwameacha wakitoshana. Wamekuwa wanaume. Ndio ukuje ututafute wakishatoshana hivyo.
Huyu akizaa ni patanisho yangu na yeye na wewe na watoto kina Stano.
Hapana, watoto wa gani? Huyu anatoka wapi kwa kina Stano? Anatokana wapi kwa hii historia ya kina Stano?
Si mimi ni mama wao wa kambo kwani?
Mama wa kambo ama atakukatia?
So wewe ni mama ya watoto wake?
Hai, kwani uko serious? Wale watoto wadogo?
Eh, mimi ni mama wao wa kambo.
Mtoto mwenye amechukua ID huyo si mtoto.
Yeah.
Ni nani?
Mwingine ako form 3, mwingine ako class 8 na ni vijana.
Okay, amechukua ID. Amechukua ID.
Watamheshimu vipi?
Na huyu ako na ID ngapi?
ID inakuanga moja, hata ujielewi.
Ako na ID mbili.
What matters, mom, it's standard. Sawa. When I have my own standards, wataniheshimu.
Standard ya nini sasa wewe? Hii kitu umevaa standard gani? Hata magirlfriend zake hawavai venye umevaa.
Ni sawa tu. Yeah. Yes.
Hivi ndo ngoja, hivi ndo unatembeanga kwa
Hata uoni aibu ukitembea na mtu kama hivi.
Lakini unaonaje?
barabara na huyu mzee?
Si ndio?
Hakuna kitu naona.
Yeah.
Nini naona hapa?
I'm proud of myself.
One figure eight.
Na hakuna venye mwanamke kama
Figeti, kwani mimi nakaa aje?
Ai.
huyu anaweza nifanya nisikie.
Mimi nakaa aje? Na nimezaa watoto wangapi?
Wanne.
Nimezaa watoto wangapi?
Watatu.
Umesahau ule mmoja alikufa? Hata usinikumbushe.
Huyu ni Mungu ulimuita.
Usinikumbushe. Alimuita na usinikumbushe yenye nimepita.
So
Wait, mlikuwa na watoto wanne, mmoja akaaga dunia.
Usinikumbushe Baba Stano, usinikumbushe.
Mom.
Nini ilifanyika?
lazima ukumbuke kwa sababu wewe ndio ulifanya hiyo yote.
Na hiyo yote wewe ndio umefanya nipitie. Wewe ndio umefanya nipitie mambo yote unaniambia hapa.
Sababu wewe ulibebana nao kwa nini?
What happened?
Kwani hiyo wakati nikibeba hiyo mtoto kama alikuwa hiyo wakati ndiye alikufa ama alikufa kitambo?
Of course ni kitambo, lakini wewe ndio ulikuwa uko unamlea vile inatakikana.
Nipeleke mtoto hospitali. After kumpeleka hospitali, Baba Stano hakuwa anatuma pesa.
Ni mtoto mdogo mchanga, a newborn, miaka 2.
Alikuwa miaka mbili, miaka mbili.
Okay.
Daktari wananituma dawa siku na pesa. Usinikumbushe Baba Stano.
Na pesa si ulikuwa naye.
Usinikumbushe Baba Stano, usinikumbushe. Manake hata siku mimi sijai kutafuta tena. Tangu nitoka nilitoka siku kutafuta.
So mtoto alikufa kwa sababu ya negligence ama?
Kwa hivyo
Yes, ya Baba Stano kutuma pesa.
Oh, hakutuma pesa ndo ashughulikiwe hospitalini.
Hospital, yes, nimshughulikie.
Okay.
hospitali hiyo ilikuwa inatibwa free.
Saizi alikuwa ameitwa kazi huko Migori. Napiga simu ashiki. Na anaongea hapa upuzi ukimwangalia mtu mwenye
So mtoto
Lakini
hana adabu.
akakufa.
unajua si kutoa Migori. Hii
Sasa ngoja niulize mzee, kwa sababu this is a tragic thing that happened to this family. Is that one of the reasons why mlianza kuenda your separate ways kwa ndoa yenyu, kwa sababu mna blame each other?
Hiyo pia inachangia kwa sababu sio ukipata hii kwa hiyo, lakini inaweza changia hapo.
that what is not.
Okay.
Sioni venye unaweza pigia mtu simu 3 times.
Yeah.
Akipata 1 anaweza ignore. Tatu nini ya call back. Ajua kuna kitu ime happen. Ali ignore simu.
Okay.
Na bado saa hii akaanza tena joyu msichana.
Unakumbuka vizuri kwamba unakumbuka huko Migori hakuna network.
Hiyo sasa tukakuja hakuna network, lakini watu wao wakikupigia network inapatikana.
Na ulikuwa unajua niko wapi.
Watu wa nyumbani brother zako akikupigia network inapatikana. Kwani mimi wana hack network hapa juu?
Na sasa we wakati nilikuwa nakupigia unanipigia sichukui. Mbona hukupigia my brothers or sisters?
Niliwaambia wakasema nikupigie. Walisema hawana pesa. Ulitaka nifanye nini?
Okay. So madaktari hawangeshughulikia mtoto until pesa itumwe.
Kuna dawa walinituma nje na sikuwa na pesa mama.
Okay. Okay.
Sasa mzee, do you blame yourself for what happened to your child?
Ni yeye.
No.
Na bado hata sahii bado unaona chenye anaongea.
It's not myself.
It's not your fault.
Yeah.
Ni fault zake, ni fault
Yeah.
Ni fault ya, acha hebu
zake.
Ni ya mama.
tusikie mam. Ni fault ya mama.
Yes.
Mimi ningefanya nini?
Yeah.
Eh, angefanya nini? Si alikuwa ashapeleka mtoto hospitalini?
Yeye nilikuwa ako na pesa.
Okay.
Akiwa na pesa, sasa nilikuwa nampea pesa.
Ulinitumia pesa ngapi?
Wacha nikwambie kisambo moja.
Pesa ngapi?
Siku moja nimetoka kazi nimempea ngiri 10 saa 8. Haya. Ikafika saa 12 jioni. Nikamwambia Mama Stano, kwa ile pesa hebu nipatie ngiri 3 hapo, kuna mahali nakimbia nimeitwa. Akasema hakuna pesa nimetumia.
Ulikuwa unataka nikupee pesa ukakunywe?
Sasa ile ameona nimekasirika.
Mimi nikupee pesa ukakunywe?
Sasa ile ameona nimekasirika. Unajua alikasirika naye akaenda akatoa pesa yo.
Yote.
Akanirushia. Nikamwambia umekuwa mwerevu.
Sasa kuna haja gani mtu akupee pesa tena arudi akuombe pesa? Na akichukua pesa enda anakunywa yote.
Si yeye ni pangi yangu, wewe ulikuwa pangi yangu.
Oh, yeye ndo banki yako anaeka, ukihitaji
Bankiani 10,000.
Ananipea.
Mtu analipwa 40,000
anakupea. Okay.
Yeah.
ananipea 10,000 na tena unakuja unataka nikupee tena?
Sasa nikikuitisha kidogo, nimeitwa mahali fulani kazi.
Aya, umelipwa 40,000. 10,000 ndio uliona tu unaweza nipee tena ukuje uchukue.
Engine nilikuwa nalipa madeni.
Madeni gani yenye mimi sijui? Tukiwa kwa nyumba tunakuwa kitu kimo?
Kwani hakuna house allowances?
Unasikia?
Eh?
We funga mdomo. Funga mdomo mngoje huko mkongee na huko. Hiyo 40,000.
Sasa mama.
Deni gani hizo ulikuwa unalipa zote zenye mimi sikuwa najua?
Mahali napita nakula mutura, nakula mahindi, nakula nini, nakula lunch kwa hoteli.
Sasa mutura ni kitu ya maana ya kuniambia hata una adabu ukiongea mambo ya mutura hapa.
Hiyo hoteli unafikiria nakula, nilikuwa nakula lunch ya hoteli ya Githeri hapa ya shilingi 2.
Najua unapenda vitu mzuri. That's why hata nimekuona nikashtuka venye umechapa.
Lakini sijachapa.
Umechapa. Hata mtu akikuona atasema ule ni baba fulani ama ni mtu mwingine.
Sasa mama, what we are going to do ni sawa mzee, nimeelewa hapa kwa hii ndoa yako kulikuwa na mambo mingi sana ilitendeka na
But I remain to be Baba Stano.
Na nikasikia uchungu kama mama, mimi na feel.
ika lead to all these things ambazo sasa wewe ukaamua umetoka nje ya ndoa yako ukatafuta mtu mwingine, na huyu mtu sasa amekuja.
Na bado atapitia mabaya kuliko hiyo.
Hebu mama tulia, huyu mtu amekuja hapa siku ya leo anarudisha mke wako hapa, mtu ambaye ashatoka kwa hii ndoa.
Mnamusha hasira kwenye ziko.
Sijui mnataka akuja afanya nini na ushamkasirisha, usha move on. Lakini Angels, we are coming back kwa sababu wewe Janet, clearly inaonekana ni kama wewe ulikuwa unajua huyu mzee ako na familia, ukaenda ukaharibu ndoa yake. Sasa umejieka hapo ndani na sasa bado hautaki kuachilia. Ni kama uko na agenda yako and we will get to the bottom of everything. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.